Baada ya Jessica kubakwa na mume wake, kwa sababu ukimwingilia mwanamke kwa nguvu bila idhini yake, hata kama ni mkeo, basi huyo umembaka. Sasa Jessica akaenda kushtaki kwa mama yake. Jessica anamwambia mama, mume wangu ananibaka kweli, nimechoka mama. Mama anasema hajakubaka, ni haki yake, huwezi kumnyima mume wako mwili wako. Mpaka Jessica akawa anashangaa. Mama unasemaje? Mama akasema hiyo ndio ndoa mwanangu. Jessica akasema ndoa kwamba hata nikiwa kwenye hali mbaya, nikiwa siko vizuri, na kabla ya huo usiku tuligombana, lakini Chazi hata kuja kuniomba msamaha au kunibembeleza alishindwa. Mama akasema nakuelewa sana mwanangu, lakini sio muda wote wa kubishana na mwanaume, inabidi ukubaliane naye tu. Waliongea sana hapo. Bwana, mimi naitwa Kingson na hii ni Kingsonjr. Kwenye Instagram pale tumeanzisha akaunti mpya, natumia kingsonjr, fika kule kisha follow kwa sababu ni akaunti mpya ambayo nitakuwa napandisha movie ambazo huku YouTube haziwezi kupanda. Kwa hivyo nenda ka follow, alafu mambo mengine yawe poa zaidi. Sasa huu usiku huu Chazi alikuwa anaandaa begi lake, amepata safari, hivyo inabidi asafiri kesho. Bora hata asafiri kwa sababu Jessica watu wapate hata kupumua. Sasa baada ya Chazi kusafiri, ikawa fursa kwa Jessica kumuita rafiki yake aje amsalimie bidada. Rafiki yake anaingia akawa anashangaa tu mjengo, maana hajawahi kuingia kabisa humu ndani tangu afukuzwe na Chazi. Nakwambia alipiga mapicha nini wakaenjoy. Si unajua tena binti alikuwa mnyonge sana, kwa hiyo alimisi sana hivyo vitu. Jessica anamwambia rafiki yake, ndoa ya muda mfupi naiona kama miaka 10, najuta kwa nini nimeingia. Rafiki yake anamuuliza kwa nini alikupiga au? Jessica anasema hapana rafiki yangu. Rafiki anamwambia kwa nini kunijulisha sasa haya yote wakati yanatokea? Simu tu. Jessica anasema sikutaka kukupa mawazo rafiki yangu. Rafiki yake akasema wewe ni rafiki yangu eti lako langu, langu lako, kwa lazima unishirikishe kwenye shida na la. Jessica akasema hamna shida, basi itakapotokea tena usijali, tutashare na wewe rafiki yangu. Sasa binti akiwa mwenyewe, ghafla Chazi anaingia na mabegi yake akiwa amerudi kutoka safari. Ila cha kushangaza ni kwamba amekuja na mgeni. Kwanza huyu tusimuite mgeni, maana machoni kwetu huyu sio mgeni, tumuite mchepuko tu, au mnaonaje hiyo? Jessica akaamka na kuanza kuwashangaa. Chazi akasema vipi, mbona umesimama tunatushangaa? Fulani wa Kimasai au hiyo ndio salamu mpya siku hizi? Jessica akasema samahani, karibu tena nyumbani mume wangu, lakini ningependa kujua huyu ni nani. Mchepuko akasema ah, samahani, hai. Chazi akasema huyu anaitwa Raymond, ni mfanyakazi mwenzangu, tumechelewa tu kurudi, hivyo kwa kuwa kwao ni mbali atalala hapo usiku wa leo, alafu kesho asubuhi ataondoka. Jessica akasema kama sijasikia vizuri hebu rudia tena. Anaitwa Mondi, mmechelewa, talala, ataondoka kesho asubuhi. Kwenye nyumba gani? Yani nyumba ya nani? Cheza akasema hii nyumba hii. Alafu nimekupa maelekezo, kwa hiyo chochote utakachokifikiria wewe mimi sijali. Jessica alishangaa yani anachokisikia amini. Cheza anasema inabidi tu uchukue mabegi ukamwandalie mgeni wangu sehemu yake ya kupumzika. Kisha Chazi wakaenda zao kukaa na mgeni. Bidada akabaki anawaangalia, haelewi anafanya nini hiki anachokiona. Sasa muda Jessica alikuwa zake jikoni akiandaa madikodiko, akaja mchepuko. Mchepuko anasema habari za sasa hizi. Jessica akamuuliza umefuata nini hapa? Mchepuko akasema ninataka kutengeneza kitu kwa ajili ya Chazi. Jessica akasema hivi wewe unajisikia wewe unachokiongea? Kumbe ni mjinga. Kabla hajamaliza tu kuongea hilo neno mjinga, akajibiwa na Chazi. Chazi akauliza nani mjinga? Bidada akawa kimya. Nauliza nani mjinga? Kimya. Kibao. Jessica akasema Chazi unanipiga. Sasa Chazi unadhani anamsikia? Akamwambia mchepuko wake samahani kwa hili. Mchepuko akasema amenitukana, ananitukanaje mimi? Chazi akasema usijali, nitalishughulikia hili, wewe nenda tukapumzike. Jessica akazidi kuongea, Chazi unanipiga. Chazi akasema tena nitakupiga tena na tena kwa sababu wewe ni mpumbavu, unashindwa kuvumilia usiku mmoja tu. Usiku mmoja tu kisha aondoke. Una dakika 30 tu zijazo, usiponiandalia chochote nitakuonyesha mimi vizuri. Bidada akawa anajiuliza sasa mimi ni mke au mtumwa kwenye nyumba hii? Ujue usiwaone wanandoa mchana wanacheka wanafurahi mbele zako, ila ndani ni machozi, vilio. Yani kila mtu na hamsini zake. Kama uko kwenye ndoa na ndoa yako ina furaha, ina amani, mshukuru Mungu. Tena huyo mwenzio ambao uko naye inabidi umuombee sana sana, kwa sababu uko nje kuna wengi wanatamani ndoa kama yako. Usiku wa leo Chazi kachelewa kurudi. Bidada anamuuliza Chazi unatoka wapi? Chazi anasema tatizo unapenda kuuliza, yani maneno maneno muda wote, unapenda kuongea, unapenda kukuza mambo. Jessica akasema ningekuwa ni mimi nimerudi muda huu ningejibiwa vibaya sana, ndio maana nimeuliza. Chazi akasema Jessica, nimerudi nimechoka, nahitaji kupumzika, kwa hiyo acha nipande juu nikapumzike. Jessica akasema siwezi kukuruhusu. Chazi akasema Jessica, hebu naomba nipishe niende nikapumzike. Bado Jessica akawa anagoma. Chazi alimpiga kibao kisha akamsukuma, toka zako mpuuzi wewe. Bidada akabaki akashikilia tu shavu, haamini anachokiona. Siku nyingine rafiki yake Chazi, France, leo katinga nyumbani kwa Chazi. Sasa Chazi leo hayupo, yuko bidada tu peke yake ndani ya mjengo. Bidada akamletea kinywaji kisha wakakaa na kuanza kupiga za story nini. Ghafla Chazi akatokea, alivyowaona tu akasema Wewe, kwa hiyo kumbe unatembea na rafiki yangu. Jessica akasema mimi? Akasema kwa hiyo kumbe unatembea na rafiki yangu nyuma, si ndio? Ese, Jessica alipigwa kibao. Francis naye anaamka anasema bro vipi, na yeye akala ngumi. Kisha Chazi akamwambia Francis, toka nyumbani kwangu, toka nyumbani kwangu. Francis anasema bro, sikuelewi, mbona umepanic ghafla, nini shida? Chazi anasema nimesemaje? Toka nyumbani kwangu haraka. Francis akaamka kwa hasira akamsukuma mwamba. Chazi akasema unanisukuma nyumbani kwangu wewe mshenzi, unanisukuma nyumbani kwangu. Bidada alivyoona hii ni leo nitakufa, leo nitauliwa. Ikabidi akimbilie chumbani. Chazi naye akamfuata huko huko, alimchezeshea kichapo, alipigwa bidada hadi huruma. Baada ya kuchezea kichapo akaenda kupozea kwa mama yake. Jessica anamwambia mama, mimi sitaki kufa eti. Mama unajua alisemaje? Mama akasema ukutakiwa lakini kurudi na vitu vyako nyumbani, utaleta fedhea eti kwenye familia. Binti akasema mama, mimi sijali, kuliko kufa bora wanione wanavyoweza kuniona, lakini siwezi kurudi kwa Chazi. Mama akasema sababu ya kosa kidogo lisikufanye ukimbie nyumba yako. Bidada akasema yaani unaliita hilo kosa dogo kweli? Mama akasema nitaenda kuongea na Chazi. Binti akasema haina haja, tayari nimemalizana naye. Mama akasema hapana, kweli bana. Mama akafika hadi kwa Chazi na kuanza kuongea naye. Chazi anamwambia mama kwamba Jessica aliamua kuondoka tu bila sababu yoyote. Mama akasema sawa, nataka kujua nini kilichotokea mpaka yeye akaondoka. Mama akasema unajua, nilitaka nyumba yetu iwe na amani, sikutaka kabisa alike marafiki kutoka nje kwa sababu watamuharibu. Lakini Jessica kwake imekuwa kama vita, amekuwa kama vile namuonea. Siku hiyo nimerudi kutoka kazini nikamkuta Jessica na rafiki yangu humu ndani. Niliwafokea tu, nikawakanya, tena nilitumia sauti ndogo tu, lakini akakimbia kwa uoga, akapanda kwenye ngazi. Wakati yupo kwenye ngazi, ghafla akaanguka kwa bahati mbaya akawa ameumia. Mama akasema, oh, nilijua tu atakuwa amenidanganya. Chazi akasema mimi niamini, siwezi kunyanyua mkono wangu na kumpiga Jessica. Siwezi kabisa kumpiga mwanamke ambaye ni mwanamke wangu, nimemuoa, nimemweka ndani kwa ajili yangu. Siwezi kabisa kunyanyua mkono wangu na kumgusa Jessica kwa sababu nampenda sana Jessica. Jessica ni yeye tu, hataki kunielewa, hataki kufuata maelekezo yangu yale ambayo ninamwambia. Yaani mwamba hawezi amini, alijitoa kama vile kweli yani. Tena muone anavutia huruma. Yaani kama vile kasingiziwa kweli. Mama akasema nakuamini mwanangu. Unajua wasichana wa siku hizi ni tofauti na sisi wa zamani. Kipindi chetu kile, kipindi cha enzi zetu, huo unapigwa, unanyanyaswa, huwezi kuondoka kwa mumeo. Eti waungwana, huyu mama yuko sahihi au timu Jessica mnasemaje? Sasa leo Jessica kapata nafasi ya kumsimulia matatizo rafiki yake, kwa sababu rafiki yake alikuja nyumbani kwa kina Jessica baada ya kusikia Jessica amerudi yupo nyumbani. Rafiki yake anamuuliza, kwa hiyo mama anasemaje? Jessica anasema mama, unadhani ana la kusema eti? Eti anasema anatakiwa kurudi, nitatia tu aibu familia na mimi siwezi kurudi kwa Chazi eti. Rafiki yake akasema kwa hilo hata mimi nakuunga mkono. Ghafla mama akaingia. Mama akasema kwa hiyo hawezi kurudi wapi? Kwa hiyo wewe ndiye unayemshauri mwanangu upuuzi, unayemshauri mwanangu ujinga, unamfanya mwanangu awe na jeuri. Jessica akasema mama hapana. Si mnajua tena mama ameshajazwa maneno na Chazi. Mama akamwambia rafiki yake Jessica, ondoka nyumbani kwangu. Jessica akasema mama usifanye hivyo. Mama akasema we ondoka nyumbani kwangu, sitaki kukuona. Rafiki yake Jessica akaona ya nini marumbano, acha tu nisepe. Akamwambia shoga yangu, tutakutanaga tu mbele kwa mbele. Akawa ameondoka. Mama akamwambia Jessica, hapa ni nyumbani kwangu mimi, naweza kumfukuza yote, siku zako zinahesabika kwenye nyumba hii. Kisha mama akaondoka. Huku mwamba Chazi baada ya Jessica kuondoka, ikawa fursa ya kumuingiza mchepuko ndani. Mchepuko ukawa unafurahia pale mabusu kama yote nini Chazi, tunajua tena kishamleta ndani ya mjengo. Mchepuko akawa mama mjengo sasa. Chazi akasema nina njaa sasa, inabidi uende ukaniandalie chochote tu ili niweze kula. Mchepuko akasema baby, yani ndo kwanza tu mimi mgeni nimeingia, wewe ndo unatakiwa unipikie au uniagizie chakula. Chazi akasema sawa maliki wangu, nitakwenda kukutengenezea chakula kizuri kwa ajili yako. Mchepuko akasema sawa, na mimi nitakuwa hapa nakisubiri. Basi asubuhi mwamba akawahi kuamka, mchepuko bado umelala. Chazi akasema baby, mimi nimeshajiandaa, vipi naweza kupata kifungua kinywa? Mchepuko akasema bana. Yaani unaambiwa aliyesema malipo ni hapa hapa duniani hajakosea. Mwamba ameanza kukipata cha mtema mchepuko. Si alimzoea Jessica bwana kumuonea, anakuja kuamshwa anywe chai nini. Leo yeye ndo anaamsha ili apewe chai. Chazi anasema basi hata chai na mkate tu, mimi nitakunywa tu nikiwa nimesimama. Mchepuko akasema usizani kama ni rahisi hivyo kufanya hivyo vitu. Wewe nenda tu kajiandalie tu, mimi sitaki usumbufu eti baby. Chazi akasema do, hapa nimeakanyaga hapa. Leo mchepuko akachelewa kurudi bwana. Chazi anamuuliza ulikuwa wapi? Mchepuko anasema nilikuwa kwenye party ya rafiki yangu.
Alafu unaniuliza wewe kama nani yani, kwamba mume wangu au? Mwamba akasema mimi kama mtu wako, mimi ni mtu wako eti. Mchepuko akasema ah, kumbe mtu wangu tu. Mimi ninaweza kubadilisha hata hilo. Alafu mimi sio huyo mke wako mpuuzi, mimi ni Diamond. Ninatawala ulimwengu wangu eti. Chazi akacheka. Yaani alicheka kicheko fulani cha majuto, yani da, kwamba ama kweli nimeakanyaga hapa, nimevuka mkojo, nimekanyaga nini? Bidada akaondoka zake bwana, akamwacha Chazi anajitafakari. Baadaye usiku mchepuko ukawa unajilemba, Chazi anamuuliza we unaenda wapi? Mchepuko akasema leo Ijumaa bwana, kuna usiku wa wanawake kitambaa cheupe, kwa hiyo siwezi kukosa eti. Chazi akasema mbona mimi sikumbuki kama tuliongea kwamba leo utakuwa unaenda club nini? Mchepuko akasema usijali, mimi hata sende na wewe, kuna mtu anakuja kunichukua. Una shida gani? Binti akasema mimi sina shida yoyote. Kwani kuna kujiburudisha nako ni shida au? Kisha akaondoka, akamwacha Chazi anashangaa shangaa tu. Basi bana, usiku Chazi akawa anawashwa kinoma kwa mzee Rungu. Mkono huko unapiga gitaa tu ndani ya suruali. Sio kishapigwa kaswende huu eti. Huu ugonjwa gani huu wadau? Hebu nipeni jina la huu ugonjwa eti. Mchepuko kamwambia wewe Chazi, hiyo ni nini eti? Chazi anasema mimi mwenyewe sijui. Mchepuko kamuuliza unakumbuka mtu wa mwisho kulala naye? Chazi akasema swali gani hilo la kipuuzi unaniuliza wakati unajua kabisa mtu wa mwisho ambaye nalala naye kila siku ni wewe hapa. Mchepuko akasema yani mimi? Yaani unamaanisha mimi ndio nimekupa huo ugonjwa? Mimi ndio nimekuambukiza huo ugonjwa wa kipuuzi? Mchepuko uliongea. Chazi akataka kukaa. Ukasema we kwenda, usije ukaniambukiza mimi magonjwa yako ya ajabu ajabu. Kwenda kabisa, sitaki kuona. Akawa anamfukuza aondoke zake. Yaani Chazi alikaa usiku mzima anapiga zake gitaa tu, huku mchepuko ukisema nenda kutoka. Mshikaji akawa amebaki anapiga zake gitaa tu kwenye suruali. Sasa Chazi asubuhi alienda hospitali, aliporudi akamkuta bidada mchepuko wake umetulia zake sebuleni. Chazi akamwambia, yani Diamond, yani wewe ulikuja kwenye maisha yangu ili kuniambukiza magonjwa, kunipa magonjwa ya zinaa. Mundi akasema mimi nikuambukize? Hebu nenda kaangalia ulipoingiza hiyo mashine yako bwana. Chazi akasema yani wewe ni mpuuzi, yani nguruwe tena mpumbavu kabisa. Kisha akampatia majibu aliyopewa na daktari ili asome vizuri ajue kwamba hatanii eti. Bidada akachukua akaangalia. Bibi akampiga ngono bwana, sijui kaswende, sijui gono hili. Chazi akasema yani panda juu, kakusanye kila kilicho chako, kusanye vilago vyako vyote na uondoke. Sitaki kukuona nyumbani kwangu. Mchepuko akasema nakwenda bwana, kwani mimi nilizaliwa hapa? Kesho yake Chazi kachanganya mbaliga mpaka kwa Jessica, akaenda kuomba msamaha mwenye. Mara oh mpenzi, nimegundua makosa yangu, nataka urudi kwenye maisha yangu. Oh, bila wewe maisha yangu hayana maana, niliteleza tu na yule shetani tena Lucifer kabisa. Naomba turudi nyumbani mke wangu. Jessica akasema Chazi, naam malkia wangu, naam maisha yangu, umekubali eh? Bidada akasema toka nje. Mama akasema usiseme hivyo eti, bado nakupenda. Bidada akasema nishamalizana na wewe muda mrefu sana, naomba utoke nje kabla sijakuitia mwizi. Chazi akawa anafikiria akasema sawa, ila nitarudi tena. Kwani waungwana, Chazi ameonewa eh? Sasa mbona anatia huruma namna hivi? Malipo ni hapa hapa duniani. Yaani we mtese mtoto wa watu kwa sababu ni mpole, hawezi kuongea, unachotaka anakufanyia, anachotaka yeye ufanyi, kula tu maisha wakati familia yako inalala na njaa. Eti kisa umemuoa, yupo tu ndani, unaamua kutoka nje unapotaka. Siku utakapokutana kama ilivyomkuta Chazi, ndipo utajua kwa nini mwanamke au mwanaume wako alikuwa kimya. Kwenye ukimya kuna nguvu kubwa sana ambayo majibu yake huja baadaye, majibu yake huja kwa kelele. Kwa wazee tusije tukafanya makosa kabisa kwenye hili swala. Chazi leo anajuta, anatamani siku zirudi nyuma eti. Anaishia kunywa tu pombe, anajuta alichokuwa amekifanya. Siku zote ninge huja baada ya kutenda. Yaani baada ya kufanya kosa ndipo ninge huja kwamba ningejua nisingefanya hivi. Hebu niambie umejifunza nini kwenye huu mzigo kupitia hapa kwenye comment. Lakini nikukumbushe tu kwamba nimefungua Instagram, tutakuwa tunapeana update ya vitu vingi ambavyo huku YouTube siwezi kuviposti. Kwa hiyo ingia pale Instagram, search KingsonJR, hakikisha una follow, alafu mambo mengine yanakuwa poa zaidi. Na kama huja subscribe channel hii, basi hakikisha unafanya hivyo ili usipitwe na movie kali ambazo zinakuja. Mimi naitwa KingsonJR, tukutane tena next time.